Wameru, Waembu, Watharaka-Nithi na Wakikuyu. Ni nini mbaya? Huyu rais munaita Kasongo na sio Kasongo, ni Kasungu. Huyu mzungu anaitwa Ruto mzungu. Aliwafanyia? Hakuna. Walikosana watu wawili na Gachagua. Hiyo tu. Mkiangalia watu wa mlima kwa position za CS paka advisor what, kwa position zote ni watu wa mlima ndio wanaongoza. Maparastatals watu wa mlima ndio wako nayo mingi. Kila pahali mkuu wa majeshi kutoka Nyeri, mtu wa mlima. Kila pahali. Ni nini Ruto amewanyima? Hakuna. Kama ni maendeleo anawapea. Kama ni pesa, hakuna mtu ametoa pesa kwa wananchi kama Ruto in history. Sasa fitina ya Gachagua ndio mnaleta. Hakuna makosa Ruto amefanyia watu wa mlima hata kidogo mbele ya Mungu. Huyu hata mumuite Kasongo sababu ya Gachagua amefutwa kazi. Sio Kasongo, ni Kazungu ama mzungu. Patara ya kusema harambee, harambee mzungu. Sababu ni mzungu, aona vile amefanya kazi. Fitina tu ya watu wawili mnaichukulia tu kudanganywa. Saa hii watu wa mlima hamuna presidential candidate. Presidential candidate wenu ni nani? Ati ni Kalonzo Watermelon mwenye achielewi. Ati ni Matiang'i mwenye watu waliweka na Kibicho, watu walikuwa River Yala nini? Maandamano. Matiang'i ni Idi Amin. Nakwambia Matiang'i ni Idi Amin. Akuwe rais hakuna maandamano Kenya. Hiyo River Yala itakuwa revived again. Matiang'i akuwe rais atakuwa mbaya kuliko Yoweri Kaguta Museveni. Hata nyinyi mnaona hivyo. Atoshi. The only option hapa ukiangalia mtu ambaye anakaribia rais ni Maraga. Sababu Maraga can make a good president kuliko Kalonzo Watermelon, kuliko Gachagua mwenye kuliko huyu Matiang'i. Gachagua asimami kwa Kikuyu. Gachagua mnajua ako impeached, hawezi simama. Yeye anataka wingi ya watu aende negotiate apewe. Acha yake ni pesa anatumia nyinyi watu wa mlima ndiye apande ngazi. Otherwise hakuna kitu kingine. Saa hii Wajaluo hawana presidential candidate. Waluhya hawana, hata kila mtu wako hapa. Na wale Waluhya wako kwa Gachagua, hao ni spies. Wacha nikwambie, wakati wa Moi, huyu Martin Shikuku alikuwa anaenda State House, anauliza ulienda, ati nienda kukula ugali. Ni spy. Yule mwenda zake Wamalwa Kijana alikuwa analipigwa renti na Moi, alikuwa spy. Hao watu wote unaona mnatembea nao, hao ni maspies. Eugene Wamalwa ni spy. Malala ni spy. Hao Waluhya wote wako mlengo hii, wanakula na serikali. Hiyo ni ukweli nakwambia leo. Nawaambia mchana, tusimame nyuma ya rais amalize, Kindiki afuate. Na nimesema, niliona juzi chama ingine anasema ati Kithure Kindiki ni Mkamba. Kama ni Mkamba ni sawa, yeye sio Kikuyu ama mtu kama sio Mumeru. Lakini 2027 baada ya uchaguzi tutamalizia, Kalonzo atakuwa nyumbani. Wakamba wote watakaa ndani ya Kindiki. Wameru, Watharaka-Nithi, Wakikuyu wote, kila mtu atakuwa ndani ya Kindiki. Tutaanza safari ya Kindiki. Alafu Rift Valley nimesema kana muita Arabu Kindiki. Ndio hiyo. North Eastern Kindiki anapendwa kama pesa, akichukua PS Omolo kijana mzuri, ana maringo Mjaluo, Kindiki the 60. Na nimesema mara mingi, mark my words. Mark my words. Juzi wakati before nani ashikwe huyu Ng'eno rafiki yangu, nilisema bibi yake hata anatosha kuwa. Nikamwendorse watu wakanitusi. Na nimeona kila mtu anasema kwao Emurua Dikirr wanasema ni huyo mama. Mimi naona mbele the 60 president hapa ni Professor Abraham Kithure Kindiki. Mimi kwa Ruto sitoki. Mimi na Ruto ni rafiki yangu. Tunapendana na Ruto kufa na kupona. Mimi naweza somea Ruto akikosa, naweza fanya, lakini ni my brother by blood. Mimi napenda family ya president kabisa. Ndugu yake David amekuja hapa, bibi yangu amempikia chakula. Tunakaa na hii family Mimi napenda Ruto kufa na kupona. Zaidi yapo Kindiki ni mwana wa Mungu. Damu yangu ukisikiza damu unaona ni Kindiki damu. That's it. Mimi niko kwa serikali and I'm not leaving the government. I'll never support Matiang'i. I'll never support Watermelon Kalonzo. Period. The president is here to stay. Ni mzungu sio Kasongo. Ruto ni mzungu. Aya Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.